Moja kati ya taarifa kubwa sana kwenye tasnia ya michezo Tanzania leo Jumanne Februari 25, 2020 ni pamoja na taarifa ya aliyekuwa afisa habari wa Yanga Jerry Muro, sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Arumeru Arusha. Yeye amesema kwamba ameamua kurejea katika klabu ya Yanga kwa ajili ya kuendeleza mshikamano. Amesema hayo kupitia mkutano ulioitishwa na uongozi wa klabu hiyo ukiongozwa na makamu mwenyekiti wa klabu hiyo anaitwa Frederick Mwakalebela, ambapo amesema kwamba amekuja kutoa sapoti yake kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho hapo kesho dhidi ya Gwambina FC. "Nimekuja tena Yanga, sikuitwa, lakini karaha na fedheha zimezidi, nikaona nije tena tushirikiane. Potelea mbali ukuu wa wilaya ulinikuta nikiwa Yanga, kwa hivyo nimeona nirudi na sijaja kuwa kiongozi. Ni lazima tuungane na kesho Gwambina hana pa kutokea. Mimi niliachia kijiti kwa kina Antonio Nugaz, lakini upande wa Simba mwenzangu kakomalia hapo hapo. Sijui yeye ndio msukule wa Simba. Kwetu sisi watu wanabadilika. Wao walianza na Mo Dewji tangu akiwa mdogo mpaka leo wanamtegemea yeye tu. Sisi wamepita akina Manji na wengine. Yanga inasonga tu, na ndiyo tofauti ya sisi na wao." Na kuhusu kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael, mkuu huyo wa wilaya amesema kwamba na mimi kama mwanachama huru nimwambie tu kocha tumemvumilia sana. Kesho tunataka magoli 7. Alitoka Ulaya huko kuja hapa, atajua anafanyaje. Jerry Muro ametoa wito kwa viongozi wote waliowahi kuwa viongozi wa klabu hiyo kurudi na waendelee kuishi kama zamani. Na hii ni kuanzia kesho klabu hiyo itakaposhuka dimbani dhidi ya Gwambina kwenye mchezo wa kombe la FA, kombe la shirikisho Tanzania.